Hey, this month, are you ready?
Yes.
Wow.
ADC.
Sikia, eh? Sikilizeni wapendwa, mnaompenda Yesu. Tuimbe wote.
Siku hizi za hatari sana, tena za misukosuko, inabidi tusimame, tena tusitetereke.
Sikilizeni wapendwa, mnaompenda Yesu.
Siku hizi za hatari sana, tena za misukosuko, inabidi tusimame, tena tusitetereke.
Bwana Yesu alisema sitawacha,
Naja kwenu ninyi,
sitawapungukia kitu, nipo
pamoja nanyi siku zote.
Simameni kila mtu kwa zamu yake mwenyewe, usikate tamaa. Eh, Baba.
Usiogope mwanangu,
Siogope mwanangu.
usiogope mwanangu, usiogope mwanangu. Siku hizi za hatari sana, tena za misukosuko, inabidi tusimame, tena tusitetereke.
Hatari sana.
Siku hizi za hatari sana, tena za misukosuko, inabidi tusimame, tena tusitetereke.
Hapo sasa.
Subiri, subiri, subiri.
Doze, doze, doze.
Subiri, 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 ABC, asante.
Doze, doze.
Subiri, subiri. Ninaomba nimwalike mama yake na Pastor Abel, mama wa familia kubwa. Yeye pia ni mtumishi, atatoa maneno ya shukrani kwa dakika chache sana, lakini pia atamshukuru Mungu na kufunga, alafu tutafanya celebration. Sasa nimeona wamewaisha celebration, na huku kuna mtu hapa, kuna utaratibu hapa kanisani, tumepewa favor kwa kweli. Ilikuwa saa 1 kamili wanaanza kuzima taa, wanazima AC na watu mnaondoka, kwa sababu utaratibu ni saa 1 kamili, lakini wametupa tu kwa neema. Mama, naomba washukuru watu alafu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Naamini hamjambo, mnaendelea vizuri. Mungu amewasaidia, ameweza kusafiri salama. Bwana asifiwe sana. Basi nasema Mungu awabariki. Kumbe ninyi ni akina ni Abeli. Bwana asifiwe. Mambo yanavyofanikiwa hapa na mambo yanavyokwenda vizuri na jinsi mnavyoweza kusema vizuri. Abeli ni mtoto wangu wa kwanza na alijifunza gitaa. Zamani tulikuwa na magereni fulani hivi ya mafuta ya mabati, sawa? Kulikuwa na magereni fulani ya mabati, kwa hiyo alitengeneza akawa anapiga gitaa na Mungu alimsaidia, anapiga anapiga magereni magereni mpaka baadaye akawa anafahamu, alafu anatunga nyimbo. Pia alijua Biblia hata kabla hajaanza darasa la kwanza. Kwa hiyo kumbe kulikuwa na vitu vizuri alivyokuwa ameviweka ndani yake ili kujipatia kanisa tukufu kama hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo najua kwamba ninyi ni watu wazuri, ninawashukuru sana sana sana. Mungu amenijalia safari, nikiwaambia nimesafiri kwa njia ya muujiza.
Nimetoka saa 8:30, watu wanajua vijijini pale, lakini saa 11 nimeingia hapa. Mungu ni wa neema sana. Na nikuja kuamua tu ghafla kwamba nikamwambia mzee, mimi Dar es Salaam nakwenda, sijui nitaendaje, lakini nakwenda Dar es Salaam. Lakini Mungu akaniandalia gari zuri zuri sana, mpaka nikafika hapo Yesu fulani hapo kituo cha mafuta, nikapokelewa pale saa 11 vizuri, na niko vizuri, na niko vizuri. Bwana asifiwe sana. Nimetiwa nguvu na maneno yenu mazuri, nimetiwa nguvu na huduma yenu, nimetiwa nguvu kuona kwamba unawiwa deni juu ya familia hii. Niliweza kulia nikasema, kwa Beni, Abeli unaniachia mke, unaniachia watoto, mimi nimezeeka, nitafanyaje? Lakini kumbe ninyi mpo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi mpo, mtaendeleza kazi, mtaendeleza kazi iliyoacha, mtaendeleza maono yaliyoachwa. Ninyi ni watoto wangu, kokote utakaponiona, inawezekana mimi nisikufahamu, lakini wewe unanifahamu. Naomba unisalimie, ninaambia kwamba mimi mama niliokoka na kwa huduma ya mwanao. Nitashukuru sana. Nimewapenda, nimewapenda, nimewapenda. Bwana asifiwe sana. Kuna wimbo ambao unaimbwa, wimbo wa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba muimbe tu wimbo, najua mtakuwa mnaufahamu vizuri. Bwana uliyewaita watakatifu. Ninaomba muimbe wimbo huo. Nyinyi ni watakatifu, mnaenda kuifanya kazi na tayari mmeanza kuifanya kazi mahali hapa. Bwana uliyewaita watakatifu wakaifanya kazi. Tuimbe. Waita watakatifu wako, wawe mitume, wachunga, walishe kundi lako. Naenda kumwomba Mungu kwa ajili yenu, mfunguliwe milango, mfunguliwe huduma ndani ya mioyo yenu, msikie kuwiwa deni, msikie kuona kwamba mimi Bwana niko tayari kwenda, niko tayari kwenda. Naomba niombe, nyanyua mikono yako juu na Mungu ataenda kubariki. Walioko kazini wataendelea kuona jinsi ambavyo Mungu ataendelea kuwasaidia. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu na uwezo na mamlaka, tunayo shukrani tele mbele zako Bwana kwa ajili ya jioni ya leo ya siku ya Jumapili tarehe 9. Ni siku ya pekee na ni siku ya ajabu ambayo umeonekana machoni pako ukitenda mambo ya ajabu. Kwa ajili ya kushukuru kwa ajili ya tatizo la kijana wetu uliomuita Bwana kwa jina lako. Najua umempenda Mungu zaidi kuliko sisi Bwana. Hivyo Mungu, nawashukuru hawa vijana wote walioko mahali hapa, watu wako walioko mahali hapa Mungu, ambao tayari Bwana amewiwa deni kwa ajili ya kufanya kitu na kuweza kufanya sherehe hii. Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai, ninaamuru baraka juu yao, ninaamuru mafanikio juu yao, ninaamuru afya juu yao. Kama yeyote yuko ambaye anaumwa, Mungu, ninaharibu kila mamlaka ya giza, ninaharibu kila nguvu na udhaifu wowote ulioko ndani yao, ukashindwe kwa jina la Yesu. Baba, ninawainua watakatifu wako hawa, utaenda kuwabariki, utaenda Utasimama nao Bwana, utawatetea katika huduma. Mungu utaongeza huduma yao zaidi na zaidi, kama walivyoimba na kukiri katika wimbo huu. Mungu Baba, ninaamini haya nikijua kwamba Baba utawabariki. Nawakilisha familia yangu na shukurani zangu kwao Baba, utatenda muujiza Yesu. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti ninawaweka wote waliosafiri kutoka maeneo ya mbali, hata yule aliyetokea Ulaya, Arusha, kila mahali Bwana wewe unajua, wabariki waweze kusafiri salama kwa jina la Yesu, waweze kwenda salama kwa mamlaka yako Yesu. Tukilita jina lako Bwana, hakuna kitakachosimama mbele yetu, hakuna kitakachosumbua Mwokozi. Ukisimama wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni jemedari wa vita Yesu. Nasema asante Bwana, nakushukuru Mwokozi, nakushukuru Bwana wa majeshi. Wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni jemedari wa vita. Mandala wa sari wa katika jina la Yesu nakushukuru. Amen.
Haleluya. Hebu tupige makofi mazito kabisa. Ni vile tu muda haujaruhusu, lakini Mungu ametupa ibada ya aina ya pekee usiku wa leo, jioni ya leo. AVC Band, malizia.
Hajamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumshukuru Mungu. Asante mama, asante watumishi kwa heshima hii, asante kamati, asante wahudumu ambao mmehudumu, media team na watu wote. Mungu awabariki. Tumefikia mwisho wa ibada hii. Bwana akiendelea kusema nanyi, endelea kuwasiliana na familia. Sio mwisho. Mungu awabariki sana. Tumefikia mwisho, wakati wanaendelea, tuko huru sasa kutoka. Mungu awabariki sana. Asante sana. God bless you.
Shangwe na vigelegele.